Shalom guys, sisi ni JJ Family. Niko na mama Kijacho hapa. So probably kama unaiona hii video, maana yake tayari tuna mtoto.
Eh.
Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 31 mwezi wa tano.
Tano.
Kwa hiyo hii video tutaiposti tayari tukishampokea mtoto, au vipi? Kama unavyomwona mama hapa. Na maanake mpaka unaiona hii video, maanake tushatoa video kadhaa ambazo zinahusiana na mtoto sana, kitu ambacho tumekuwa tunakificha ficha kwa muda mrefu.
Ila wengine wanatuumbua.
Wengine wanaona sijui pua imekaa imekuwa kama mjamzito, sijui hiyo sura yake nini. Okay, watu ni wataalamu. Leo tunachofanya ni kwenda labda huyu azungumzie kwa sababu wewe
Wasalimie kidogo.
kwanza niwakaribishe JJ Family, lakini pia niwaambie usiache kusubscribe, manake tunafurahi sana tunapokuwa tunaona views zenu. Njoo. Hebu sema leo tunaelekea wapi?
Hi guys, kwamba leo tunaenda kujaribisha bwana gauni langu. Mwenyewe nakazana na picha.
Anataka photoshoot kwa ajili ya mimba. Kwa kweli mimi hii sikuwa nimepanga sana. Lakini mwenzangu hapa akasema, nahitaji photoshoot. Mimi nilimpiga picha zangu za kawaida za ukumbusho, lakini anahitaji professional photoshoot. Kwa hiyo kama unavyojua photoshoot lazima inahitaji tena nguo.
Yeah.
Kwa hiyo tumeenda kwa mtu ambaye alitushonea gauni ya harusi.
Harusi.
Anaitwa Maria Trends. Kwa hiyo tunaenda pale ili akajaribu, kwa sababu kesho tunaenda kufanya photoshoot. Kwa hiyo hii ni video kama ya maandalizi tu. Kama tungekuwa na muda, manake na mimi ningeenda kujirekebisha nywele na nini, nikapige kokoto la kutosha.
Si asubuhi?
Yeah, kwa ndio hivyo. Kwa sasa hivi ndio tunakoelekea.
Yes. Kwa hiyo tutawapa mwendelezo unaoendelea.
Yeah. Una lolote la kusema?
Bye.
Jamani, hebu tuende kwa Maria bwana tukanani. Huyu ndiye mama Kijacho mwenyewe. Sasa huoni baridi hiyo?
Ah.
Hapa tena tukapande bajaji. Wewe huu muda usimuona mwenyewe kwamba tunge nani. Sasa pale tena msianze kukaa hadi tunashindwa kuna nini? Tunachelewa tena.
Ah, tukai. Sababu kama jana tu nilifika akaniambia gauni tayari. Akaniambia naweka hichi ndio anamaliza kuweka hichi kidude cha hapa. Nikamwambia haya, nikamwambia subiri naenda kumpokea mtu mara moja. Na hisi alijiuliza maswali sana. Sijali gari zitalikati.
Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyowaambia, nao tunaelekea kwa Maria Trends. Hebu kaa upande huu kwa kushoto. Maana kikaa kulia inakuwa ni ngumu. Hapa sasa hivi tunataka tukimbizane. Kwanza leo kuna mambo mawili mazuri. Leo ni siku ya mwisho ya mfungo. Kwa sababu tumefunga kwa siku 30 na 31. Mzima dada. Hapo nikawa nakuona nikasema mbona anamfananisha za siku. Uko hapa hapa? Basi tutaonana baadaye. Baada ya mfungo wa siku 31 hatimaye leo, japo mama Kijacho hakufunga hapa. Kwa hiyo haya mambo hayamuhusu. Haya mambo, unazungumziaje experience yako wewe ya kula wakati wenzako tumefunga?
Ni nzuri, lakini muda mwingine nilikuwa na mimi najitahidi nachelewa kunywa chai.
Ila kweli anakunywa chai saa 5.
Namfungisha mtoto masaa mawili.
Ni kosa kisheria.
Eti kosa.
Tutakushtaki. Na kuna ushahidi wa video hapo. So hapa tunasubiri bajaji na bajaji imefika. Tena. Mama Kijacho, kimbia kimbia kimbia.
Wako mama kanisani
Inakuwaje bro? Nimekanyaga.
Chukua kadi hapo.
Size. Mambo ya mama wajawazito anakula udongo. Unabomoa jengo la watu.
Hamna, kwa udongo.
Utalipa.
Oh, Maria kama hayupo.
Fuatiliaga unajua.
Unaangalia kweli?
Wewe mimi naangaliaga.
Eti siku naambia ndio maana siku hizi mnaposti.
Ulivyoja. Siku hizi unamposti hapa.
Eh, lakini hii kwa sababu ndapost ikishajifungua simu yako.
Nimeonekanaje?
Haya poa. Lakini ndio kupata experience mpya.
Kidogo kinaonekana.
Sasa wewe ni mjamzito unataka tumbo lisionekane. Eh, sasa kitumbo kinaonekana kweli.
Inakukaza shingo.
Mbona mcha huyu mwenyewe kichwani kimeshuka kidogo hapa au mimi macho yangu?
Nini hiki kidude? Ah, okay. Haina shida, tunashusha.
Sasa kikishuka si kinaweza kikaziba tumbo.
Yaani sio kama mkanda ulikuwa umekaa hivi.
Yaani ndo nauliza sasa kwa tumbo lako lilivyokaa. Maana kikishuka hapa si kinaanza tena kitafika maeneo haya fulani, au?
Kitafika. Inawezekana lakini kikakaa hivi angalau.
Hakitaziba tumbo.
Ah, huku hakuna mkono.
Maana focus yetu iwepo tumbo jamani. Haya picha
Ah, litaonekana.
Iwepo tumbo.
Eh?
Kama hichi kimkanda kinaweza tu kikaziba.
Utavumilia ni nani ndio nitengenezea hapa.
Yaani kama nimesimama hivi. Au labda upime. Kwani unasoma?
Sasa
Na sindano ya mkono. Naambia waenda niishushe nipangie hapa hivi.
Na huku kwingine wewe uone kama kumekaa vipi namna gani vipi? Huko ni zipu.
Vipi inakaa?
Mbona inajikunja?
Wapi? Wapi imejikunja?
Hapo.
Hii ni joining tu ya zipu kawaida. Labda hapa hivi. Lakini napo unaona kama nikikubana sana tena tumbo itakuwa imejibana sana.
Wewe yani wewe eleza unacho ili tujue.
Eleza ambacho unataka. Alafu tufanye.
Mafundi tukupe. Tukupe sisi tunavyoona yani.
Ah, ilivyojikunja kunja hivi yani kwenye picha haitatokea vibaya.
Eneo lipi sasa?
Si huko.
Sasa hapa simejikunja kwa sababu ya tumbo Jaki.
Toka inyoke kama nani?
Inawezekana ila ndio itabana hivi.
Yaani nijaribu kwa staili ya kukaa. Labda nisikae chini sana.
Unakaa.
Chini ile.
Jaribu. Hata ikitatuka si tunashona hapa hapa.
Amna, sio chini sana. Yaani kwa naangalia tu kwa mfano kwa vile viti vya studio. Tunaona kiti kimeishia maeneo ya hapa hapa. Tuko na hizi.
Kwa hapo unataka yani
Ah, mimi mikono.
unataka mkono mmoja utoke?
Mkono mmoja utolewe. Sawa. Na hiki
Ambao ni huu.
Ambao ni huo huo.
kishuke hapa.
Sawa.
Inawezekana, sio shida. Na hapa tukishusha.
Eh, kidogo.
Haya, sawa.
Kwa hiyo nivue.
Sasa ingekuwa vizuri kama ningeshonea hapo hapo.
Haya. Kwani muda umeenda sana?
Dakika na nusu.
Mnachelewa. Au basi nije nichore nichore.
Sawa.
Eh?
Au ashonee tu kwanza hapa hapa kwa sababu tunapanda bajaji.
Ushone tu hapo.
Jamani. Huyu ufundi kazi. Haukuwa kwamba mbanie tu hivyo na uelewe. Sina mimi naona imekaa vizuri.
Hivi.
Wewe uone.
Sioni.
Hamna fundi hapa. Fundi ni mimi na Maria Trend kabisa.
Sasa unataka nione kitu ambacho sioni jamani.
Unaona kuna fundi hapo.
Unajua sometimes kitu kizuri kinategemeana na mtu na mtu.
Kitu kizuri kwa mtu ambaye anakiona.
Eh, anayekiona. Mimi
Ndio anasema beauty lies in the eyes of beauty.
Eh. Wewe unaweza kuona kizuri, mimi naona huyu naye amevaa nini hichi jamani? Jamani, kwa hiyo haya yote ni kwa ajili ya picha tu za tumbo. Hapa itakiwa tu tukae sebleni tu au pembeni ya kabati. Unapiga tu tang, basi ukumbusho.
Zamani mama zetu wanajiendea zao kupiga.
Eh, anapiga tu.
Anashika kajani.
Picha ishakamilika hapo.
Eh. Hapo ndo nakwambia, hapa nilikuwa na mimba yako.
Yani.
Na tena hata wengine walikuwa hawaonyeshi matumbo. Kitenge mwanzo mwisho.
Kwanza tu hata mtu atembee tu hivi na tumbo na gauni.
Ilikuwa ni ajabu sana. Unasikia tu mtoto amekuja, anasema ameenda, mama amerudi na mtoto ametoka kununua.
Mimi mamangu tu hata hivi tu anashangaa anasema nyinyi watoto wa siku hizi mna mambo. Kwa hiyo tumbo unaonyesha hivi mbele za watu.
Mm.
Pole. Ningekufuata. Maana niko na usafiri.
Ah, bibi harusi anatolewa mkono.
Haina shida. Wewe unakuja kesho saa ngapi?
Unaona umekubana sana.
Sio staili yake. Haya.
Ah, mkono mmoja. Hapo sawa.
Haya, sawa.
Au
Na uombe siku ya kupiga picha kwa hamna baridi, mbona utakoma?
Hivyo ndo alivyokuwa anataka yeye.
Ndio navumilia.
Unakufa na fashion.
Au haijakaa vizuri.
Imekaa vizuri.
Maria wakati
Mnacheka, mnaambiwa ditaka ameninunulia zawadi nzuri. Imagine. Hey. Ni muda gani?
Imekaa vizuri.
Lakini amenifanyia hivyo.
Nataka nifanye nini?
Alipita tu haraka.
Hebu geuka kwa hivyo.
Arudishe off shoulder kama ile ya Lulu. Au
Unataka inayoonyesha sana?
Mbona hapa ni
Yaani wewe unatakaje? Wewe fanya unavyotaka yani.
Yuko juu.
Sasa hapo itawezekana kuishusha vile?
Unataka nguo ile
Hmm? Unataka kuonyesha mabega yako.
Niache.
Nataka kutuonyesha vitu ambavyo baba natakiwa nivione.
Tena jana hivyo ndo
Unafanyaje? Maana panaonekana.
Mgeni mwaliko bora
Panaonekana kuna
Hamna shida. Na bado.
Wewe amsema wewe anarudi lini? Kesho. Atakaa kuanzia saa 7 mpaka saa 11 au saa 12 ndio atakuwa.
Na huku unafanyaje? Unairudishia off shoulder au? Unaona hapa check. Unaona hadi inaonekana.
Nairudishia shoulder itafika.
Enjoy.
Nimezibana tu hizi nywele.
Tuko tunaenda msibani jamani. Kwani sisi tunakukwaza kama wanaokukwaza hao wengine?
Maana hapa nyenye ni kubwa. Unaona hadi inaonekana.
Ile ikiwa hapa inakaa sawa.
Hii iko juu. Hii iko chini.
Kwa hiyo mnaishusha tena. Inawezekana?
Yaani naifeel.
Sawa. Sasa mimi nitakuwa nimevaa zangu nguo ambazo zinanistiri baridi. Na tunachagua alfajiri.
Ah, mna sasa alfajiri.
Sasa picha zinapigwa asubuhi au jioni?
Ni lini sasa? Maana picha ni kesho ndugu yangu.
Unaona itakuwa baridi?
Nanikabidhi saa ngapi nafika saa ngapi?
Hata sasa hivi kama mnasubiri.
Au twende kanisani afu turudi baadaye.
Mtarejea. Sawa pia.
Pale nimeona.
Acha malalamiko. Guys, tushatoka hapa. Lakini unfortunately tunaonekana tumechelewa kanisani. Ona sasa.
Na angalia tuseme mbona za?
Udongo wanakanyaga watu na miguu yao. Wakuta udongo wa choo. Guys, tunaelekea kanisani sasa hivi japo tumechelewa kidogo. Bado muda lakini tunajua mpaka tufike pale.
Inaweza ikawa kwa dakika fulani hivi. Tumetoka kanisani. Mama Kijacho yuko anaangalia status. Unazungumziaje ibada ya leo?
Kwa kweli ni njema.
Imeugusa moyo wako kwa namna ya ajabu sana.
Nimejinunia. Nini?
Imeugusa moyo wako kwa namna ya kipekee.
Finally.
Jioni ya leo.
Watu wamemaliza kufunga tutakuwa tunakunywa wote chai.
Yani acha guys, sasa hivi tunaanza msosi na mama Kijacho. Akiweka ugali naweka ugali. Lakini jamani nimefurahi sana kwa sababu mfungo ulikuwa ni mzuri. Mfungo ulikuwa mzuri. Kwa neema ya Mungu tumemaliza. Kwa sasa hivi mialiko yote ya vyakula, lunch hizi, breakfast tunazipokea kwa moyo wa shukrani. Tunatembea hadi pale tukapande bajaji.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea tena kwenye gauni letu kama ilivyo kawaida jamani. Yaani hapa tunashughulikia gauni tu la mama. Mimi sijagusa nywele wala ndevu. Hili ni gauni tu. Kwa hapa sasa hizi tulienda tukajaribu pale, akataka marekebisho, mara mkono uondolewe, mara sijui nini. Jamani nikasema okay.
Baridi la Njombe guys ni hatari. Kija huku sio Dar es Salaam, huku tunaandaliwa kwenda kukaa Marekani.
Sio mchezo ili baridi. Kwa sasa hivi hapa tunachotaka tunaenda kwenye bajaji tupande, twende tukasikilizie gauni mpaka lishonwe tuondoke nalo, sio?
Eh.
Umebeba hela lakini sio tukaenda pale tunataka kuondoka na gauni. Sasa hela tutakuletea.
Tutaenda tukamletea hela, hana shida.
Yeah guys. Hicho ndicho kinachoendelea hivi sasa.
Hebu msikie katoka anacheka kama mlili alivyoonekana amedondoka kwenye bembea.
Afu ile video ambayo hatujaiangalia hiyo.
Inabidi angalie kana kabla ya kuweza kuvumilia, kabidi ampost hivyo hivyo. Hello guys.
Ulikuwa unasikia mwezi wa sita, jamani huyu mama alivyokuja huku Njombe akaambiwa mwezi wa sita watu wao wanaganda. Sasa leo ni tarehe 31.
Lakini
Unazungumziaje experience yako? Kwa hiyo maana yake kesho tunaanza mwezi wa sita. Umejipangaje na mwezi wa sita?
Kwa ninavyoona kwa ambao ni wenyeji wanasema kwamba baridi inaanzaga watano.
Watano sasa ndio tunaumaliza.
Sasa ndio sikiliza maelekezo. Yaani huyu wa Njombe yeye mwenyewe hapajui kwao.
Wewe.
Sasa sikiliza mimi ninapokupa historia. Kwa wenyeji wamesema kwamba baridi inaanzaga mwezi wa tano. Lakini wamesema mpaka sasa hivi baridi haijaanza. Mimi sinaonekana mwezi wa sita itakuwa ni ya kawaida. Sababu kama hivi jioni tu yani ni upepo ndo mkali.
Lakini lazima ije, yani probably lazima ije. Haiwezi kuacha kuja. Kwa hiyo my dear.
Guys, mimi nitakuwa nakaa ndani ndani nipate nini najipasha na kigae. Kigae wengine wanasema hita.
Tutaangalia.
Nashangaa.
Wanataka wanaona watoto.
Sasa hivi ni kama ushuda
Ime.
kama imelegea sana yani, au ndo uko comfortable?
Ah, naona imelegea kidogo.
Tunataka hivyo bega lionekane nini?
Ah, niache mimi jamani. Ah.
Hiyo mistari bado ipo.
Huku Yesu, shepu imeisha. Kwani tuna shepu imekimbilia tumboni? Wewe.
Sijali, hizi ni picha za tumbo tu.
Eh.
Ndo ole yako usibane tumbo ndo utafurahi, inabaki hiyo ndo shepu yako.
Sasa?
Usipobana tumbo, usipofunga tumbo, hiyo ndo inaendelea kuwa shepu yako.
Hiyo bado inaning'inia
Ina? Kwani hapa inakaa hivi?
Imekaa hapa kwenye zipu
Hapa juu ya huu mkono hapa.
Hapa. Sasa si ndio hii hapa ni option yake imelegea, kwa hiyo lazima inabidi ikae hivi.
Kwa hapo ukishikilia inakaa fresh. Hapo uliposhona panaonekana na huko kwenye picha pataonekana. Alafu kitu anafanya hii tena.
Hapa naionyesha hapa inaonekana. Ila itakuwa hiki hakijapanda hapa. Itakuwa kitashuka huku na ndani.
Sio kwamba ungeshikizia hichi cha ndani, yaani usingeshikia hichi cha nje hichi. Maana umeshika cha nje ndio kimeonekana.
So itashuka tena.
Hapa si ndio mmefanyaje? Si ndio mmechomoa hiyo kitu.
Nishikizie kwa ndani.
Kivango wewe inayo bana ndo tumbo unaona kama mpira.
Na hapa nilivyoshiba uji.
Mambo ya photoshoot ya.
Tunapata mteja.
Nataka uliuza deal.
Hakupatikana mtu. Nauza.
Mimi kajua utabana.
Itanisumbua hii, nitashindwa kunyonyesha. Yaani nishajaribu, nishaona hivi.
Sasa utanyonyesha maisha yote.
Yaani Kwamba kuna
Kunyonyesha ni period.
Kwamba niache afu siku nikipata sherehe navaa.
Si unaiweka tu.
Na kwenye sherehe utakuwa unaenda na mtoto
Sogea hivi kidogo.
frequent. Mimi na rafiki yangu alikuwa mjamzito, alikuwa anavaa nguo zote. Anasema hivi, mimi sasa hivi sitozivaa tena.
Kipindi kikapita.
Kipindi kikapita.
Akawa ana nguo.
Ana nguo. Anasema mimi nilikuwa nagawa, nilikuwa najua sitarudi tena kuwa na mwili wangu.
Yaani unazoea, unaona kama ndio utakuwa hivyo siku zote yani.
Sasa hivi anavimba kila anataka tugawie.
Amejifunza.
Haya mambo yanaisha.
Sema tu wanashauri usinunue nguo nyingi.
Ambazo za yani zenye kwa ya.
Kwa kipindi kile.
Au unaona ikishuka?
Yaani ishukeje?
Mimi ninachowaza itawanyike hapa hii, ila huku ndio ikusanyane.
Yaani ukija kuna kuja kuibana tena inajikusanya hivi. Au
Huku inajikusanya tu automatic kwa sababu haya mainda si yalinyooshwa. Alafu na hapa pamedumbukia. Kwa hiyo yani lazima tukiweka hapa natulia, ila hapa kwa sababu penyewe pame nini? Pametuna, sijui niseme.
Kwamba ikae hivyo.
Sema your opinions.
Ah, ndio naangalia hapa na mimi sijui inakaje.
Aya, na isipotawanyika inakuwa imekaa hivi.
Wanashughulikia tu gauni, yani ni nguo za wanawake zinanishangaza. Gauni tu.
Yaani kwanza kuna hizo siku ikifika labda una watu wa kufanya fitting wawili mabi harusi, maana mabi harusi sana sana ndio wana hizi kashikashi.
Za kufanya fitting na nini?
Fitting yao inabidi uangalie sana. Hamna kazi nyingine unafanya.
Ni fitting tu.
Lakini na unapenda kufanya kazi mtu akwambia nimeridhika na gauni langu.
Mtu anatakiwa aridhike na kazi itoke nzuri.
Tena siku ya harusi, yeah, mtoto anataka more than perfect.
Yeah.
Anataka zaidi yani ya matarajio. We.
Alafu na wewe mwenyewe unataka ufanye kitu kizuri kwa sababu unajua ni nguo ambayo inaenda kuonekana na watu nini. Tena bora vile zamani.
Zilikuwa hazina, unajua hazina mbwembwe.
Saizi mtu anakuja na mshono ameutoa sijui wapi.
Mnashona na mikono mwanzo mwisho. Yaani gauni linakuwa hivi linaanza kubandikwa hizo shanga mpaka kimoja baada ya kingine mpaka vinajaa.
Kwa kama vile vinakshi, yani mnaanza na mkono kimoja baada ya kingine. I say.
Hamna vingine ambavyo unaweza ukalambishia na mashine vikakupoteani vikakusavia muda.
Vinatoka.
Hey guys, tumeshamaliza baada ya muda mrefu mama hapo kujaribu mpaka nikatamani kukimbia. Lakini hatimaye tumemaliza, so probably manake kesho ni muda wa kushoot. Si ndio?
Yeah, kabisa.
Kabisa ndio.
Kesho muda wa kushoot.
Mbona kama unakuwa uelewi kinachoendelea kati
No, naendelea.
Niko active.
So guys, kesho tuna shoot, so probably tutairekodi na kukupa experience kwa mpaka picha zinapokuja kutoka na nini, yani mambo ni maniaje, yani unaelewa yani.
Mambo maniaje.
So guys, usiache kujiunga nasi, tuandikie kwenye comment kitu gani unataka kukiona kwenye channel yetu, lakini pia usiache kusubscribe. Hii ni nini?
JJ
Family. Goodbye guys, tukitokea hapa kwa Maria Trendy. Ah, kumbe nani inaonyesha kinyume nyume. Watakuwa wameona kwenye video. Bye.